Hivi karibuni tumesikia kuwa Tanzania kwa kushirikiana na nchi jirani za Kenya na Uganda imepata nafasi ya kuandaa michuano ya soka ya mataifa ya Afrika, ambapo mpaka sasa moja ya viwanja ambavyo kwa uhakika vitatumika kwenye michuano hii mikubwa kabisa Afrika ni lile dimba lililotandikwa pale maeneo ya Miburani wilayani Temeke, yaani dimba la Benjamin Mkapa. Lakini unajua kuwa maeneo yale zamani yalikuwa ni maeneo ya mamlaka za ndege za mwanzoni kabisa katika historia ya Tanzania? Ungana na mimi. Wakati wa utawala wa serikali ya kikoloni ya Ujerumani, uwanja wa ndege wa kwanza kabisa kutumika ulikuwa ni kama bandari ya baharini ukitambulika kama Dar Harbour. Kwenye uwanja huu zilitumika ndege ambazo zilikuwa zina uwezo wa kutua kwenye maji pekee. Maana yake ni kwamba ndege ya kwanza kabisa katika historia kutua Tanzania ilitua majini. Lakini baada ya kipindi kifupi, Wajerumani wakajenga uwanja wa kwanza wa ndege wa nchi kavu katika ardhi yetu hii pendwa ya Tanzania, ama Tanganyika kama ilivyotambulika kipindi hicho. Uwanja huu uliitwa Mkeja Aerodrome. Maeneo yake yalianzia huku maeneo ya kwa Azizi Ali na kwenda hadi Chang'ombe, lakini zaidi ulikuwa Chang'ombe na kujumuisha maeneo yote ya uwanja wa Uhuru, uwanja wa Mkapa, chuo cha Duse JKT Mgulani na shule ya sekondari Jitegemee pamoja na jeshi la Wokovu. Hakukuwa na makazi ya watu kama ilivyo hivi sasa kipindi hicho. Hivyo eneo lote hili lilikuwa chini ya mamlaka za ndege za kipindi hicho. Ile Indoor Stadium ama uwanja wa ndani pale Taifa ilikuwa ni hanga la kuhifadhi na kutengeneza ndege kipindi hicho. Runway ya uwanja huo ilianzia eneo ambalo sasa hivi ni barabara inayopita mbele ya shule ya msingi Chang'ombe na kuelekea maeneo ya Sabasaba Maonesho kwa sasa. Na inasemekana kwamba mabaki ya njia hiyo mpaka hivi leo yamo ndani ya kambi ya jeshi pale Twaliko. Runway hiyo ilivuka barabara ya Kilwa katika eneo ambalo linatazamana na milango ya kuingia uwanja wa maonesho ya Sabasaba, na hata ile njia kuu ya uwanja wa maonesho ya Sabasaba haswa ni mabaki ya hiyo runway ya zamani. Lakini pia kulikuwepo kituo cha mawasiliano cha redio kati ya wahusika wa uwanja wa ndege na marubani wa ndege, yaani Air Traffic Control. Mawasiliano hayo yalikuwa ya kutumia redio ama kwa jina la Kiingereza wireless, na kituo hicho kilikuwepo katika eneo ambalo linaitwa Wailesi hivi sasa huko Temeke, na jina hili la Wailesi limetokana na Wazaramo na Wandengereko waliokuwa wakiishi maeneo hayo kushindwa kutamka neno wireless, hivyo na kujikuta wakitamka Wailesi, na mpaka sasa kunatambulika kama Wailesi. Jengo la ofisi na mitambo ya hizo simu lilikuwa katika sehemu ya bustani ya Wireless. Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia mwaka 1914 mpaka 1918, Wajerumani wakaondoka nchini na kuja Waingereza. Wao Waingereza wakauhamisha uwanja kutoka ulipokuwepo hapo awali na kuupeleka Ukonga. Ujenzi ulianza mwaka 1951 na kukamilika mwaka 1954. Uwanja huo kwa sasa ndio ile Terminal 1. Mwaka 1979 serikali ya awamu ya kwanza chini ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere ilijenga Terminal 2 ambayo ilikamilika mwaka 1984 ikatambulika kama Dar es Salaam International Airport DIA. Na baadaye serikali ya Mkapa ikaanza zoezi la ujenzi wa Terminal 3 katika eneo la Kipawa na kukamilika mwaka 2019 na kuzinduliwa na hayati John Pombe Magufuli. Hii Terminal 3 katika uwanja huu ambao kwa sasa unajulikana kama Julius Nyerere International Airport umeufanya uwanja huu kuwa ni miongoni mwa viwanja bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kwani ufanisi wake na idadi ya ndege ambazo zinahudumiwa umeongezeka. Na hiyo ndio historia fupi ya viwanja vyetu vya ndege, kuanzia kiwanja cha kwanza kabisa ndege kutua baharini mpaka sasa tuko na uwanja mzuri na mkubwa ambao unaweza kuhudumia ndege zote za kimataifa. Usisahau kulike video hii ili kuwezesha watu wengine pia waweze kuona video hii na kujua historia ya viwanja vyao vya ndege.
Na pia usisahau kusubscribe ili kusupport harakati hizi za kukuletea historia, facts na matukio ambayo ungependa kuyasikia.